Wenye uhai wanne na katikati ya wale wazee mwana-kondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wa kiume wake yeye aliyeketi juu ya kiti kile cha enzi. Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana-kondoo. Kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu, jamaa na taifa. Akawafanya kuwa ufalme na ukuhani wa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Tumealikwa na Yesu na upendo mkuu wa Mungu kuwa alitununua kwa familia moja, kuwa familia moja. Utabiri wa kale wa mateso, kifo na ufufuko wa Kristo unakamilika katika Agano Jipya. Yesu aliteswa na akauawa sababu ya kugharamia umoja wetu kama taifa moja la Mungu. Yesu alijitoa mwenyewe ateswe na kufa kwa hiari na uhuru, alitii Baba yake. Basi anatualika tuvunje mipaka tuliyojenga katika maisha yetu ya leo. Tuache kugawanyika kwa misingi ya kikabila, kivyama, kifamilia na kadhalika. Hatua hizi 14 ambazo tunaanza kutembea na kutafakari pamoja na Yesu, tusaidie kubomoa mipaka inayotuzuia kuishi vyema kama familia moja ya Mungu. Njia hii ikamilike kwa kifo chake msalabani. Naomba tustahili leo njia hii tukamilishe kwa kubadilisha mienendo yetu na maisha yetu. Tuombe. Ee Mkombozi wangu, nimekuja leo kufuata njia ile uliyoshika siku ya kufa kwako sadaka yetu. Nimetubu dhambi zangu zote, nataka kugeuza mienendo wangu. Naomba kwako niwapatie roho za marehemu walio toharani rehema zote zilizotolewa na kanisa kwa njia ya msalaba. Nawe Maria Bikira, uliyefuata ile njia ya mwanao Yesu, niangalie kwa wema wako, nitie moyo mkuu, nisitende dhambi, nivumilie kazi, usumbufu, mateso na matukano yatakayonipata. Baba yetu uliye mbinguni, Salamu Maria, atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ee Bwana utuhurumie. Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Wewe ni Mungu wangu, unione.
Kituo cha kwanza.
Injili ilivyoandikwa na Mathayo.
Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Na alipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani wote na wazee wa watu wakafanya shauri juu ya Yesu wapate kumuua. Wakamfunga, wakamchukua, wakampeleka kwa Pilato aliyekuwa liwali. Neno la Bwana.
Tafakari. Tunaona jinsi tunavyojiunga kwa umoja wa kuhukumu bila uchunguzi na ushahidi wa kutosha. Wengi twawahukumu wenzetu kwa umoja wa kikabila, kidini, vyama, familia na hata kijinsia. Anatualika tusiogope kutengwa kwa kususia umoja wa uovu, bali tusimame naye kutetea umoja wa kuijenga kanisa. Tuache kukubali kutumika kwa migomo ya kikazi, inawaumiza wanyonge. Tubadilishe nia na mienendo tuweze kutumia vyema nafasi za kuwatumikia wenzetu.
Ee Yesu mwema, tupe moyo wa kushinda chuki na maovu yote, ili tupate nguvu ya kutenda siku zote mapenzi yako mema. Tunaomba tujaliwe kuongozwa na Roho Mtakatifu, neema na fadhili ya kuwatii wote wenye madaraka katika umma na kanisa. Hii tufanye tu kwa kubainisha kati ya ukweli na uongo. Wewe watupa mfano huo, uwe basi nguvu na msaada wetu daima na milele. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote, milele na milele. Amina.
Ee Bwana utuhurumie. Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Usikie sala yangu, uangalie kilio changu, e Bwana. Bwana
Simiti hao wanachukua na beba eh. Sawa. Hii belt ni sawa. Iko sawa, nitaedit.
Na kutwa.
Bwana kwa watu wao wakati wakirudi na kuhubiri Injili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kituo cha pili, Yesu anaupokea msalaba.
Haleluya, haleluya!
Ee Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wale waliokuwa wako pale wakaenda wakafunga, wakafunga na kuomba, wakaingia ndani ya hekalu, wakaenda kufunga na kuomba, na Yesu akawatokea pale pale, akawaagiza wasitoke Yerusalemu hadi waingojee ahadi ya Baba.
Somo katika Injili ya Mtakatifu Yohane.
Haleluya! Waingojee ahadi ya Baba ambayo ilikuwako wakati ule, akisema ya kwamba Yohana alikuwa akibatiza kwa maji na kwa ondoleo la dhambi, lakini Yesu atawabatiza kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Basi wale wakapiga kelele, "Mwondoshe, mwondoshe, msulubishe!" Pilato akawaambia, "Je, nimsulubishe mfalme wenu?" Wakuu wa makuhani wakamjibu, "Sisi hatuna mfalme ila Kaisari."
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Basi ndipo alipomtia mikononi mwao ili asulubiwe.
Na akawaagiza kwamba siku hiyo hiyo ambao akawaambia ya kwamba basi jueni ya kwamba Yesu Kristo atakuja mara ya pili na atarudi tena mara ya pili hapa duniani, lakini atarudi kwa wale wanamuongoja kwa tumaini la wokovu.
Nao wakampokea Yesu. Akatoka hali akijichukulia msalaba wake mpaka mahali paitwapo Fuvu la Kichwa, au kwa Kiebrania Golgotha.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Tafakari.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu alikubali kulemewa na msalaba kwa ajili ya wokovu wetu.
Kwa hivyo ndugu zanguni wapendwa, ni kwamba wakati ndio huu tukaweze kumngoja Yesu kwa tumaini la wokovu.
Ndivyo alivyonifundisha moyo wa sadaka, moyo wa kujitolea na kujisahau kwa ajili ya wengine.
Yule Yesu aliyesulubiwa pale msalabani, yule Yesu aliyedungwa mafimbo na mijeledi, akadungiliwa misumari pale msalabani.
Wakati mwingine twasemwa vibaya kama viongozi, hata kukataliwa bila kosa. Yesu anatufundisha kukubali kufanya mapenzi ya Mungu, hata uzito wa wale tunaowatumikia tusichoke.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo akafa msalabani, akazikwa, na siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu.
Tumwombe Mungu atusaidie kukubali viongozi wema hata kama si wale tuliowataka.
Bwana Yesu asifiwe sana. Akawatangulia wanafunzi wake kwenda kule Galilaya, akawaambia huko ndiko mtakaponiona tena.
Tuombe. E Yesu wangu mkarimu, mimi pia ninao msalaba wangu, kazi zangu, joto, baridi, njaa, kiu, vishawishi, magonjwa, matatizo mengine ya maisha, wajibu wangu kwa Mungu, kwa umma na kwa kanisa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, ni kwamba na wakati ndio huu, kila mtu avumilie na wokovu, kila mtu asiangalie nyuma, kila mtu aangalie mbele, akimngoja Yesu kwa tumaini la wokovu.
Hayo yote ni msalaba. Unipe ukarimu wako, e Yesu, niyapokee bila kunung'unika na kuyabeba vyema. Tumuombe Mungu msamaha, hasa kwa mara nyingi ambapo tumemsulubishwa Kristu katika familia zetu,
Bwana Yesu asifiwe sana. Akija akiwa amefungwa, anamngoja Yesu kwa tumaini la wokovu.
tukafurahia udhalimu na uovu katikati yetu.
Hakika Yesu hatamwacha. Yesu atamwambia, ingia, ingia katika ufalme wa mbinguni na kuurithi uzima wa milele na milele na milele.
Tumeshuhudia visa vya umwagaji wa damu, uviaji wa mimba, madawa ya kulevya, ulevi, ufisadi na uchafu usioturuhusu kumtambua Kristu kama mfalme wetu.
Haleluya, haleluya. Basi swala kubwa, hivyo mimi sitaendelea zaidi, nami nitakomea hapo, na Bwana Mungu awabariki kwenu na kwangu.
Baba yetu uliye mbinguni,
Piga makofi, shangwe na vigelegele. Amen, amen, amen. Basi simameni kwa maombi yetu.
Salamu Maria.
Sema nami kama mtoto Baba, sema nami kama mtoto, sema nami kama mtoto, sema nami kama mtoto, sema nami kama mtoto Bwana, sema nami kama mtoto, sema nami kama mtoto Baba, sema nami kama mtoto.
Atukuzwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. E Bwana utuhurumie.
Tumekuja kukuabudu Bwana, tumekuja kukuabudu, tumekuja kukuabudu Baba, tumekuja kukuabudu, tumekuja kukuabudu Bwana, tumekuja kukuabudu, tumekuja kukuabudu Baba, tumekuja kukuabudu.
Roho za waumini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Wote waliyasulu uache makosa.
Dhambi, uache makosa, uache dhambi. Hey Yesu, washika msalaba wako, na unakubali kufa juu yake. E Yesu, seme sababu gani ya hii mateso makali hayo, ya nini mateso makali hayo, pasipo makosa mkombozi wetu katika baraza la wakosefu, yote waliasulubiwe, aache Baraba na Yesu wafe, aache Baraba na Yesu wafe. Bwana Yesu milele yote atanipigania. Bwana Yesu iangamie atanipigania. Lakini mimi mdhaifu kabisa, nimeanguka kulitii neno, lakini nitamuangukia Mwenyezi. Rarueni mioyo yenu, rarueni mioyo yenu, rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu. Bwana Muumba mbingu na nchi, yupo chini mzigo wamwelemea, na mtu kiumbe chake kwa ukali, ampiga bila huruma.
Kituo cha tatu, Yesu anaanguka mara ya kwanza. Ee Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Somo katika kitabu cha nabii Isaya. Somo katika kitabu cha nabii Isaya. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Alionewa, lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake. Kama mwana kondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wakatao manyoya yake, naam, hakufunua kinywa chake. Neno la Bwana.
Tafakari. Kwa upendo mkubwa, Yesu aliteswa kwa ajili yetu.
Katika ubatizo twaitwa tuwe watakatifu wa watu wa imani. Tunaona baada ya ubatizo vishawishi na majaribu hutusonga. Watu waovu na mali za dunia hii, anasa na tafrija. Watu wanaokolea katika vilema vikuu vya dhambi bila kujali. Tunasahau huo upendo mkuu kufuata njia za kuotosha za ulimwengu huu, majivuno na kiburi. Wacha niponde mali, kifo chaja. Tabia zetu zimewafanya wengi wateseke. Watoto wabaki mayatima na wake wetu wajane. Twavunja amri za Mungu sembuse utii kwa wakubwa zetu. Wengi wameenda kwa waganga eti wamerogwa. Wametoa mimba. Wanashindwa kusamehe na kuomba msamaha. Uchungu na hasira ya watia. Vidonda vya tumbo na presha. Tunapotenda haya, tunauzidisha mzigo wa Yesu. Tumemtoroka mchungaji mwema na kutapakaa ulimwenguni. Yesu, tupe uwezo wa kukubali udhaifu huo, kuungana na kuamka tena.
Tuombe. Ee Yesu mwema, tujalie kubali kuwa tumekosa, tujute kweli dhambi zetu zote na kuzifanyia kitubio. Popata huruma yako, tuwe na moyo wa kuepuka kurudi tena dhambini. Tutamani na kutenda yale tu yaliyokupendeza wewe uliye mwana na mtakatifu. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku.
Tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi.
Lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote,
Na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele na milele.
E Bwana, utuhurumie. Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Yenu, wala si mavazi yenu, rarueni mioyo yenu, yenu, rarueni wala si mavazi yenu. Rarueni mioyo yenu, rarueni mioyo yenu, rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu. Rarueni mioyo yenu, rarueni mioyo yenu, rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu. Njia niwe Maria,
Kituo cha nne, Yesu anakutana na mama yake. Ee Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Somo katika Injili ya Luka. Simeoni akawabariki, akamwambia Mariamu mama yake, tazama, huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka wengi walio katika Israeli, na kuwa ishara itakayonenewa. Nawe mwenyewe upanga utaingia moyoni mwako, ili yafunuliwe mawazo ya mioyo mingi. Tafakari. Watu hawakumfahamu mkombozi wetu ila mama yake. Yesu na Maria walipoona walifahamiana, maana walikuwa wana nia moja. Walitulizana bila maneno. Walisaidiana katika mateso kwa mapendo ya moyo. Maria alitumia kipaji cha imani alichojaliwa toka kuzaliwa. Sisi pia tumejaliwa karama tofauti. Tuzitumie vema kujenga kanisa na nchi, kama vile Kristo aligharamia wokovu wa ulimwengu wote kwa damu takatifu. Nasi tukubali kugharamika kivyote kuijenga kanisa na nchi.
Tuombe. E Bwana, mama yako akakufariji, utufundishe kung'amua pia mateso ya wenzetu, wazazi wetu, ya ndugu zetu, na kuwatuliza kwa upole na msaada wa kweli. Tuunganishe na familia zetu kwa kutiana mioyo wakati wa majaribu. Tusali hasa kwa ajili ya kina mama wetu hapa Mbungoni wanaotahidi na kujibidisha kuzilea na kuzisimamia familia zao kwa hali na mali. Tumuombe Mungu awafariji hasa kwa wakati ule wanapohuzunika na kuumia mioyoni mwao kwa ajili ya watoto wao. Wawe na uvumilivu na umoja kama mama na mwanawe. Baba yetu uliye mbinguni, Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Sasa na saa ya kufa kwetu. Atukuzwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. E Bwana utuhurumie. Roho za waumini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Bwana ungehesabu maovu yetu, nani angesimama nani mbele yako? Nani angesimama nani mbele yako? Ee Bwana, toka vilindini ninalia. Ee Bwana, uisikie sauti yangu. Bwana, ungehesabu maovu yetu, nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Ulikuja kutuokoa kutoka dhambini, kwani wewe umejaa huruma na neema. Bwana, ungehesabu maovu yetu, nani angesimama? Nani angesimama mbele yako. Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Walakini kwako wewe kuna msamaha, msamaha ukweli kwa wanaotubu. Bwana ungehesabu maovu yetu, nani angesimama? Nani angesimama mbele yako?
Kituo cha tano, Simoni wa Kirene anamsaidia Yesu. Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Msalaba wako mtakatifu.
Somo kutoka katika kitabu cha Marko. Wakamsurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashamba, Simioni Mkirene, baba yao Iskanda na Rufa, ili auchukue msalaba wake. Wakamleta mbele mahali paitwapo Golgotha, yani fuvu la kichwa. Wakampa mvinyo iliyotiwa manemane asiipokee. Tafakari. Watu wengi wanateseka kiuchumi, bei za bidhaa muhimu kupanda kupita kiasi. Wengi watatoroshwa sehemu zao za mapato. Wengi wasiojiweza kiuchumi wanashurutishwa kulipa ada kubwa. Walemavu wanaoteseka kwa kukosa misaada. Tazama wafungwa gerezani na hata walio rumande kwa kesi zinazocheleweshwa hawana wa kuwasaidia. Wagonjwa wanakosa matibabu kwa uhaba wa mapato. Wajane wetu na mayatima wasio na wahisani karibu nao. Njoo Bwana Yesu, tufumbulie macho yetu tuone na tumwakilishe Simioni, tusilazimishwe bali kwa hiari tuwaone na kuwatambua misaada ya kuwapa ya hali na mali, angalau wapate maana ya kuishi wakiwa na amani na kitulizo.
Tuombe. Ee Yesu mwema, uliyekubali msaada wa Simoni, tujalie sote ushujaa na ukarimu wa kujitolea kwa wito na kuwasaidia kwa mawazo, maneno na vitendo wale wanaohitaji. Tuwe siku zote na moyo wa kushinda ubinafsi, ukabila na ubaguzi wa aina yoyote. Tutambue misaada hii tujuapo ni wewe Bwana na mkombozi wetu. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Ee Bwana utuhurumie. Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Bwana uwe pamoja nami katika taabu zangu, kimbilio na ngome yangu ni wewe Mungu wangu. Ninakulilia Bwana mchana na usiku, Bwana Mungu wangu unisikilize. Ninakulilia Bwana mchana na usiku. E Bwana Mungu wangu unisikilize. Toka vilindini nimekulilia, Bwana usikie sauti yangu. Bwana, Bwana sikia dua zangu. Bwana uwe pamoja nami katika taabu zangu. Kimbilio na ngome yangu ni wewe Mungu wangu. Ninakulilia Bwana mchana na usiku. E Bwana Mungu wangu unisikilize. Ninakulilia Bwana mchana na usiku. Bwana Mungu wangu unisikilize. Bwana, kama ungehesabu maovu, nani angesimama mbele yako Bwana? Kwako kuna msamaha. Bwana uwe pamoja nami katika taabu zangu. Kimbilio na ngome yangu ni wewe Mungu wangu. Ninakulilia Bwana mchana na usiku. Bwana Mungu wangu unisikilize. Ninakulilia Bwana mchana na usiku. E Bwana Mungu wangu unisikilize. Neno lake nimelitumainia, amani yangu imungoja Bwana. Bwana uwe pamoja nami katika taabu zangu. Kimbilio na ngome yangu ni wewe Mungu wangu. Ninakulilia Bwana mchana na usiku. E Bwana Mungu wangu unisikilize. Ninakulilia Bwana mchana na usiku. E Bwana Mungu wangu unisikilize. Unitakase dhambi zangu, E Bwana unihurumie. Unitakase dhambi zangu, hivyo ni mbali nanyi makosa yote mliyoyatenda. E Bwana nihurumie, unitakase dhambi zangu. Sifurahi kifo cha mtu mwovu, E Bwana unitakase dhambi zangu.
Kituo cha sita, Veronika anapanguza uso wa Yesu. Ee Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu.
Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, Njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa, mkanipa chakula; nalikuwa na kiu, mkaninywesha; nalikuwa mgeni, mkanikaribisha; nalikuwa uchi, mkanivika; nalikuwa mgonjwa, mkaja kunitazama; nalikuwa kifungoni, mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona umgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika?
Ni lini tena tulipokuona umgonjwa au kifungoni tukakukujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, amin nawaambia, kadri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Neno la Bwana. Tafakari. Yesu yu pamoja nasi kila siku. Tunaalikwa kumtambua katika sura na wengi wanaotaabika katika jamii na mitaani mwetu. Mtazame Yesu kwa wenye njaa, kiu, wagonjwa na walio uchi. Muone Yesu kwa yaya nyumbani, wajane na mayatima, wakongwe na vilema. Yesu yupo na anahitaji leo kupata kwako kitulizo. Yesu anasubiri kitambaa cha kitulizo kwa wale wanaokata tamaa, hasa wagonjwa wa saratani na wanaopata ajali barabarani, na wale wengi wanaoumizwa kwa mashambulizi ya magaidi. Tumuombe Yesu atusaidie kumtambua.
Tuombe. E Yesu, ulimpa Veronika ujasiri wa kujua na kutenda lililompasa kutenda bila kujali macho na maneno ya watu. Wajalie waajiri wote kupenda na kuheshimu haki na hadhi ya wajariwa. Tunawaombea madaktari, wauguzi na wahudumu wa afya, walimu wote wenye kuhudumu kwa umma waonyeshe Ukristu kwa kuhudumia wote kiutu bila ubaguzi. E Bwana, pokea kazi zetu zote zilizo njema, ziwe sadaka safi ya sifa, shukrani na malipizi kwa ajili ya wokovu wa ulimwengu. Baba yetu uliye mbinguni, Salamu Maria. Atukuzwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. E Bwana, uturumie, uturumie. Roho za waumini wapate rehema kwa Mungu Baba, wapumzike kwa amani.
Watanirudia kwa moyo wao wote. Bwana asema, mawazo ninayowawazia ninyi ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya. Bwana asema, mawazo ninayowawazia ninyi ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya. Nanyi mtaniita, nami nitawasikiliza, nami nitawarudisha, nami nitawarudisha kutoka mahali pote watu wenu waliofungwa. Nanyi mtaniita, nami nitawasikiliza, nami nitawarudisha, nami nitawarudisha kutoka mahali pote watu wenu waliofungwa. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya naache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake. Bwana asema, mawazo ninayowawazia ninyi mawazo ya amani, wala si ya mabaya. Bwana asema, mawazo Mawazo ya amani, wala si ya mabaya, wakimvuta huku na huku, wauaji wanamchokesha bure, chini wamtupa bado kwa nguvu, aibu, aibu yao milele.
Kituo cha saba, Yesu anaanguka mara ya pili. Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Somo katika kitabu cha nabii Isaya. Katika mateso yao yote yeye aliteswa, na malaika wa uso wake akawaokoa. Kwa mapenzi yake na huruma zake aliwakomboa mwenyewe, akawainua, akawachukua siku zote za kale. Neno la Bwana.
Tafakari. Tumejaa tamaa nyingi, twajali starehe zetu tu, twajiona kuwa ni kwa msaada wetu wenyewe tumejaliwa tulio nayo. Wengi hatuna haja ya kushiriki ibada za misa Jumapili, hata misa za shirika. Twakosana na majirani na ndugu bila haya kwa ajili ya mali. Tumeshindwa kujikana dhambi kwa kuwa mateka kwa wenzetu. Tunaungana tukirudia dhambi makusudi. Tunafanya usherati, tunalewa ovyo, tunaiba, tunasengenya tukirejelea bila kujali, na hivyo basi kumchukiza Yesu. Yesu, tupe uwezo wa kusimama tena na kuepuka nafasi na visa vyenye kuturegesha dhambini.
Tuombe. Ee Bwana Yesu, tuondolee chachu ya yule mwovu anayetushawishi tukutoroke. Mchungaji mwema na mchungaji wetu wa upendo mkuu, tujalie utu wako wema na unyenyekevu na upole. Tutambue usaidizi wako kwa kututafuta kila siku, haswa katika sakramenti za kanisa. Haswa tujiunge nawe katika misa takatifu na ibada zingine na sikukuu. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele na milele.
E Bwana, utuhurumie. Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Wako, ewe Yesu mkombozi wangu, shinda kwangu nami daima kwako. Onjeni mwema Pokea moyo wangu, e Mungu wangu, niweze kukupenda kwa pendo lako. Unipe moyo wako, ewe Yesu mkombozi wangu, shinda kwangu nami daima kwako. Unipe moyo wako, ewe Yesu mkombozi wangu, shinda kwangu nami daima kwako. Pokea moyo wangu, e Mungu wangu, niweze kukupenda kwa pendo lako wako. Ewe Yesu mkombozi wangu, shinda kwangu nami daima. Unipe moyo wako, ewe Yesu mkombozi, shinda kwa ima kwako. Unipe moyo wako, ewe Yesu mkombozi wangu, shinda kwa nami daima kwako. Unipe moyo wako, Yesu mkombozi wangu, shinda kwa ima kwako. Nimekosa, nimekosa, nimekosa Baba, nimekosa, nihurumie. Nimeyaona yasiyofaa tena nimeyasikia yasiyofaa Baba, nimekosa, nihurumie. Nimekosa, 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 nihurumie. Nimekosa, nimekosa Baba, nimekosa, nihurumie. Nimekosa, nimekosa, nimekosa Baba, nimekosa, nihurumie.
Vifua na kumwombolezea. Yesu akawageukia akasema, enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi, bali jililieni nafsi zenu na watoto wenu. Kwa maana tazama, siku zitakuja watakaposema, heri walio tasa na matumbo yasiyozaa na maziwa yasiyonyonyesha. Ndipo watakapoanza kuimbia milima, tuangukieni, na vilima tuvifunikeni. Kwa kuwa kama wakitenda mambo haya katika mti mbichi, itakuwaje katika mkavu? Neno la Bwana. Tafakari. Yesu anawaalika kina mama wote kuwalilia watoto wote. Wamlilie Mungu kwa ajili ya familia zetu. Wamama wawe na mioyo ya huruma kwa watoto, hasa walio tumboni wasioweza kujitetea wanapouawa bila hatia, walemavu wanaofungiwa nyumbani kuficha aibu, wanaoteswa na mama wa kambo, mayatima waliotoroshwa nyumbani kutumika kiuchumi, na wanaoshinda wazazi kwa tabia mbovu kwa kukosa mwelekeo. Tumuombe Mungu kwa huruma ya kina mama, tubadili maisha mabaya ya familia zetu.
Tuombe. E Bwana Yesu, watulize na kuwafariji kina mama wote wanaokuletea majonzi yao. Wajalie wamama wanaotoa au kushauri wengine kutoa mimba bila huruma kwa viumbe hivi visivyokuwa na hatia. Utupe uthabiti wa moyo kurekebisha yaliyo ndani yetu yanayosababisha uchungu, tuweze kujitoa siku zote sadaka kwa mwanao. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako
usitutie katika kishawishi. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. E Bwana, utuhurumie. Roho za waumini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Furahini siku zote, ombeni bila kukoma, maana mapenzi ya Mungu ni katika Kristo Yesu. Salini kila wakati na kushukuru katika kila jambo. Salini kila wakati na kushukuru katika kila jambo. Liwe baya liwe zuri, kwa Mungu yote ni sawa. Liwe baya liwe zuri, kwa Mungu yote ni sawa. Kweli kwa Mungu yote ni sawa. Liwe baya liwe zuri, kwa Mungu yote ni sawa. Liwe baya liwe zuri, kwa Mungu yote ni sawa. Kweli kwa Mungu yote ni sawa. Maana mapenzi ya Mungu ni katika Kristo Yesu. Salini kila wakati na kushukuru katika kila jambo. Salini kila wakati na kushukuru katika kila jambo. Liwe mbaya liwe nzuri, kwa Mungu yote ni sawa. Nzuri kwa Mungu yote ni sawa. Kweli kwa Mungu yote ni sawa. Lakini hata sasa asema Bwana, rudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Lakini hata sasa asema Bwana, mimi kwa mioyo yenu yote. Pigeni tarumbeta huko Zayuni, waambieni watu wote ili wafunge. Nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Sasa asema Bwana, mimi kwa mioyo yenu yote.
Kituo cha tisa, Yesu anaanguka mara ya tatu. Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Somo katika kitabu cha Zaburi. Ee Bwana, usikie kwa sauti yangu ninalia, unifadhili, unijibu. Uliposema nitafuteni uso wangu, moyo wangu umekuambia, Bwana, uso wako nitautafuta. Usinifiche uso wako, usijiepushe na mtumishi wako kwa hasira. Umekuwa msaada wangu, usinitupe wala usiniache, Ee Mungu wa wokovu wangu. Baba yangu na mama yangu wameniacha, bali Bwana utanikaribisha kwako. Ee Bwana, unifundishe njia yako na kuniongoza katika njia iliyonyooka, kwa sababu ya wanaoniotea. Neno la Bwana.
Yesu mwema, licha ya haya yote yanayokwaza.
Tafakari. Maisha ya leo yamekuwa magumu kutusurutisha kutenda yale maovu bila haya. Tunaishi bila kumjali Kristu aliye kati ya maskini, walemavu, wagonjwa. Ufisadi umezidi kwa vile tunalazima tupate hata mali isiyo yetu. Twatumia visababu vya mishahara ya chini kuendelea kugandamiza wengine, hata sadaka na zaka. Nyumba nyingi zilianzishwa kwa ajili ya mayatima na zatumiwa kwa faida zingine. Tunazidi kujiangusha dhambini kwa macho makavu bila kumwonea Yesu huruma ya mizigo tuliyomtwika kwa dhambi zetu. Yesu, tujalie imani tuone haya kwa maovu tunayoendelea kutenda kila wakati. Ee Bwana, tunakuomba.
Yesu mwema, licha ya haya yote yanayokwaza, amsha dhamira ya wanao tena, tusiaibike katika dhambi, utukinge na misukumo hii yote ya kufisha na ubaya wote wa maishani mwetu. Tujalie neema ya kulia kama Petro, wala tusikate tamaa kama Yuda Iskarioti. Tuokoe Bwana, tunaangamia, ili tuwe na mwanzo mpya wa maisha, uzima na neema. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atupa na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele na milele.
E Bwana, utuhurumie. Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Fanyeni mabadiliko mioyoni mwenu kwa kufunga na kwa kulia na kuomboleza, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Lakini hata sasa asema Bwana, mimi kwa mioyo yenu yote. Lakini hata sasa asema Bwana, Mioyo yenu yote, lakini hata sasa asema Bwana, mimi kwa mioyo yenu yote, lakini hata sasa asema Bwana, mimi afichaye dhambi zake, afichaye dhambi zake, atafanikiwa. Afichaye dhambi zake, afichaye dhambi zake, atafanikiwa, bali yeye ataifuata na kuziacha. Afichaye dhambi zake, afichaye dhambi zake, atafanikiwa, bali yeye asiungama na kuziacha. Aziungamaye atarehema, bali aziungamaye atarehema, bali yeye aziungamaye na kuziacha. Aziungamaye atarehema. Tukiziungama dhambi zetu, Mungu wetu atatupokea, tena atatupokea kama yule mwana mpotevu afichaye dhambi zake, atafanikiwa. Nje malaika wa mbingu,
Kituo cha 10, Yesu anavuliwa nguo. Ee Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu.
Somo katika kitabu cha Isaya. Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako? Umwonapo mtu aliye uchi, umvike nguo, wala Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako? Umwonapo mtu aliye uchi, umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia. Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukilinde. Ndipo utaita na Bwana ataitika. Utalia naye atasema, mimi hapa. Kama ukiondoa nira isiwepo kati yako, wala kunyosha kidole, wala kunena maovu. Na kama ukimkunjulia mtu mwenye njaa nafsi yako na kuishibisha nafsi iliyoteswa, ndipo nuru yako itakapopambazuka gizani, na kiwi chako kitakuwa kama adhuhuri. Neno la Bwana. Tafakari. Tujiangalie ni namna zipi tunaendelea kuwavua wenzetu nguo. Twasambaza umbea tukijua si kweli tusemayo. Tumevunja familia za Yesu alizogharamia. Tumevunja kanisa, jumuiya, nyumba zetu kwa kushiriki katika uongo.
Tumepokea hongo kushuhudia uongo. Tumewabebea mali tunaowadai wasipotulipa. Tumewatorosha wengi kwa mchungaji mwema Yesu na kuwapotosha. Tujifunze kufunika uchi wa wenzetu kwa upendo. Yesu, tujalie tuufuate upendo wako hata tunapoachwa uchi.
Tuombe. Yesu mwema, kamua ndani mwetu moyo wa kujipenda bila mpaka. Nisiwe na wivu wa kufurahishwa na misiba ya wenzangu, bali nishinde choyo kwa kuwa karimu, kusaidia wanaodhulumiwa. Nijalie nishinde kiburi, ili kwa unyenyekevu na umaskini wa roho niweze kukutunza wewe kwa ndugu zangu, nipate pamoja nawe ndani yako tunzo ya mbinguni. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini tuokoe maovuni.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana nawe, umebarikiwa kuliko
Umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote, milele na milele. Amina.
E Bwana utuhurumie. Roho za waumini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Tumsifu Bwana siku zote, kwa maana ana uwezo wa milele. Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele. Tumaini kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele. Yeye ndiye mwanzo na uzima, kwa maana ana uwezo wa milele. Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele.
Kituo cha 11, Yesu anasulubiwa. Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Wakati huo huo, wanyang'anyi wawili wakasulubiwa pamoja naye, mmoja mkono wake wa kuume na mmoja mkono wake wa kushoto. Nao waliokuwa wakipita njia wakamtukana, wakitikisa tikisa vichwa vyao wakisema, Ewe mwenye kulivunja hekalu na kulijenga siku tatu, jiokoe nafsi yako.
Ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, shuka msalabani. Neno la Mungu.
Tafakari. Kristu anakubali kusulubishwa katikati ya wanyang'anyi. Anatufundisha kuwa wakati tunapoeneza Injili kwa mapenzi ya Mungu, tukubali hata tunaposemwa vibaya, nasi tutakuwa tunashiriki kutundikwa naye. Anatufunza kutojali mipaka kwa kueneza Injili kama yeye anapokubali kusulubiwa kati ya wanyang'anyi, nasi tusiogope wala kurudi nyuma.
Tuombe. E Bwana wa dunia uliye tajiri kupita yote, umejifanya maskini kuliko wote kwa ajili yetu. Utupe nguvu ya kujitolea na kujinyenyekeza kwako. Sisi kama Wakristo wa Mbungoni huenda bado tunamsulubisha Kristu kwa njia moja au nyingine, katika ushirikina, utoro, upotevu, uhaba na uchache wa imani, kutozingatia utaratibu wa maadili, ulevi, kutowajibika, kutoshika vema amri za Mungu na za kanisa, kutoishi utaratibu wa maisha ya fadhila. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
E Bwana utuhurumie. Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Vyote vimeumbwa naye, kwa maana ana uwezo wa milele. Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele. Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele. Yeye ndiye kiongozi wetu, kwa maana ana uwezo wa milele. Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele. Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele. Tumwabudu, tumsifu daima, kwa maana ana uwezo wa milele. Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele. Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele. Uwezo viwe kwake, kwa maana ana uwezo wa
Milele. Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele.
Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele.
Kituo cha 12. Yesu anakufa msalabani. E Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu.
Viumbe vingine kama jua na sayari vilimtambua Yesu, bali binadamu hawakumtambua. Kifo chake kinatufunza tuweze kumtambua Yesu katika sakramenti za kanisa, hasa kitubio na Ekaristi. Kristo aliondoa mipaka kwa kifo chake kutuunganisha upya na Mungu Baba. Adhabu ilimfikia yeye ili sisi tupate salama. Kama kondoo tulipotea sote, lakini Mungu alimpakiza yeye dhambi zetu sisi. Aliteswa akikubali mwenyewe, asema Nabii Isaia. Tuombe. E Yesu, tunakushukuru kwa kifo chako, umetuumba upya. Tunakuomba utujalie nguvu tusiishi tena kama watu wa zamani, bali kama watu wapya. Kifo chako ndio ukamilifu wa tendo la wokovu wa Mkristo. Kwa kifo hiki chako utusaidie tujifunze kusamea wenzetu. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele na milele.
E Bwana, utuhurumie. Roho za waumini wapate rehema kwa Mungu Baba, wapumzike kwa amani.
Piga tu na hiyo seti. Piga wide hawa tu wako mbele. Wanaongea msalaba.
Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele. Sasa mwanzo, sasa na daima, kwa maana ana uwezo wa milele. Tumaini, tumaini letu kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele. Tumaini, tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele. Wewe Bwana, wewe Bwana, wewe Bwana ni fadhili. Wewe Bwana, wewe Bwana, wewe Bwana ni fadhili.
Kituo cha 13, Yesu anashushwa msalabani. Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Somo katika Injili ya Yohane. Basi Wayahudi, kwa sababu ni maandalio, miili isikae juu ya misalaba siku ya Sabato, maana Sabato ile ilikuwa siku kubwa. Walimwomba Pilato miguu yao ivunjwe wakaondolewe. Basi askari wakaenda wakamvunja miguu wa kwanza na wa pili aliyesulubiwa pamoja naye. Lakini walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa, hawakumvunja miguu. Lakini askari mmojawapo alimchoma ubavu kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji. Naye aliona ameshuhudia, na ushuhuda wake ni wa kweli, naye anajua ya kuwa anasema kweli, ili ninyi nanyi mpate kusadiki. Kwa maana hayo yalitukia hilo andiko litimie, hapana mfupa wake utakaovunjwa. Na tena andiko lingine lanena, watamtazama yeye waliyemchoma. Neno la Bwana.
Tafakari. Yesu alikufa kutufundisha kuwa kifo tu ndiyo njia ya kumrudia Baba Mungu. Watu wengi hushtuka na kukataa kukubali habari za vifo vya wapendwa. Wengine hulaumu majirani au familia kama waliowaua wapendwa. Wengine huenda kwa waganga. Tunaalikwa tupate nafasi ya kumrudia Mungu kila siku na kukubali kifo kama njia ya kumrudia Mungu. Tutoe uchungu wetu kama sadaka kwa Mungu.
E Bwana, tuomba Yesu utupe mioyo ya kubali kama Mama Maria msiba ya wapendwa wetu. Tuitikie kuwa kuondoka kwao ni mapenzi ya Mungu. Sala yetu hii ya mfungo ikupendeze. Wapokee wote paradiso, wapate pumziko na heri ya milele. Baba yetu uliye mbinguni, salamu Maria. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. E Bwana, utuhurumie. Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Sasa Wakristo tunaombwa tuweze kutembea kando ya barabara. Kuna nafasi ya kutosha kando kando ya barabara, tusiingie barabarani.
Wewe umwingi wa rehema kwa wote wakuombao. Ewe Bwana, wewe Bwana, ewe Bwana, neema tele. Ewe Bwana, wewe Bwana, wewe Bwana.
Kilio nafsi yangu, ewe Bwana, ewe Bwana, fadhili, ewe Bwana, ewe Bwana, ewe Bwana, fadhili, wewe Bwana, wewe Bwana ni fadhili, ewe Bwana, fadhili.
Kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye Bwana uwe pamoja nami katika tabu zangu, kimbilio na ngome yangu ni wewe Mungu wangu. Ninakulilia Bwana mchana na usiku, e Bwana Mungu wangu unisikilize. Nakulilia Bwana
Mchana na usiku, Bwana wangu
e Bwana unisikilize. Kwake
Yesu
ndiye mwamba ni salama, ndiye ni salama,
ni salama, ndiye mwamba salama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake
Yesu ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba salama, ndiye mwamba ni salama.
ni salama, ndiye salama, Nikivikwa haki yake, sina
Hofu mbele zake,
nikiitwa hukumuni,
yeye
nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake
Yesu
ndiye ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
ndiye mwamba ni salama, Yesu ndiye mwamba ni salama,
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nimevipiga vita,
nimevipita
vilivyo vizuri,
nimevipiga
vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri.
Mwendo nimeumaliza imani,
Imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, nimeumaliza, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
mwendo Nimevipiga vita vilivyo
vizuri, nimeumaliza, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
mwendo Nimevipiga
vita,
nimevipiga vita vilivyo
vizuri, nimevipiga vita,
nimevipiga vita vilivyo
vizuri,
Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda,
Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, mwendo nimeilinda, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
nimeumaliza, nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, nimeumaliza, imani nimeilinda.
Nafasi ziko
Nafasi ziko
kuwepo,
ningaliwaambia,
leo
napenda
mimi kwenda mahali pa makao, kisha nitakwenda na nyinyi kwa Baba.
nitakwenda Baba
Leo napenda
enda nyingine
kwenda mahali pa makao na nyinyi.
Kituo cha 14, Yesu anazikwa kaburini. Ee Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Somo kutoka Yohane. Akaenda Nikodemo naye, yule aliyemwendea usiku hapo kwanza, akaleta machanganyiko ya manemane na udi, yapita ratili 100. Basi wakautwaa mwili wake Yesu, wakaufunga sanda ya kitani pamoja na yale manukato, kama alijatiwa bado mtu yoyote ndani yake. Humo basi, kwa sababu ya maadilio ya Wayahudi, wakamweka Yesu, maana lile kaburi lilikuwa karibu. Neno la Bwana.
Tafakari. Yesu alijifanya mnyonge akiwa mtiifu mpaka kufa, hata akafa msalabani. Kwa hiyo Mungu alimtukuza, akampa jina lipitalo kila jina. Kwa mateso yake alishinda mauti ya Jehanamu, akawa mshindi, utukufu ukamjongea. Nasi tujalie tunyenyekee na kutii mpaka mwisho.
Tuombe. E Mkombozi wetu mpenzi, baada ya njia ya maisha haya unataka kutujalia heri ya milele. Ulitutangulia kwa msalaba wako, tuimarishe katika njia hiyo tupate kushinda mpaka wa kuingia tukifa katika utukufu wako. Mtakatifu Paulo anaeleza kwamba tukifa na kuzikwa pamoja na Kristu, tutafufuka pamoja naye. Ufufuko wa Kristu ndani yetu hauwezi kukamilika pasipo kuachalia yale yetu maovu ndani ya kaburi la sahau. Tuombe Mungu atujalie nafasi ya kutambua uovu wetu na kujitenga nao. Baba yetu uliye mbinguni, Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe. Atukuzwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. E Bwana utuhurumie. Roho za waumini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Inaishia wapi? Inaishia wapi? Twende twende wewe sasa, twende sasa. Shika mwavuli, tumefika. Simama.
Nimeinama kichwa na kuzimia, unifadhili nife kifo chema. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na